Oo wanaagsan daawadayaal, waxaynu ku sugannahay bartamaha magaalada Garissa. Waxaa halkan maanta lagu soo bandhigi doonaa bandhiga ee dhaqanka ayaa lagu soo bandhigi doonaa halkan. Waxaana maanta ka soo qaybgelaya dowladaha deriska la ah iyo 47 ismaamul ee guud ahaan ee dalka.
Makofi kwa Prison Band yetu tafadhali. Kwa hivyo tunaposimama vivyo hivyo, ningependa kuchukua fursa hii.
Timamy, and those other governors that are here, Ambassador Somalia, Waziri hapo, Waziri wa Gender and Culture, the BSS available nini, who are now here, our own lady from Wajir, Ummi, that is Ummi, and all protocol observed. Members of parliament are now represented by me and they go today. They are senators also headed by my SG, Senator SG Sifuna, Deputy Party Leader Osotsi, and many others. Thank you very much. We are very happy today to attend this cultural event. Personally, I'm one of people who always like Garissa. Garissa is our headquarters, of course, Northeastern Province, the former Northeastern Province and Northeastern Region. Not forgetting the regional team headed by our own RC, Otieno, our own county team also, headed by the CC. First and foremost, Governor, I'm very happy to attend this function today. It is a very important function because as Somalis and as people from this region, it is very important to recognize our culture. Culture is very important. We should not lose our culture any one time. We need to accept our culture wherever we go, whether we go to America or anywhere, we must always recognize our culture. Waxa yar af Soomaali haddii aan ku dhaxa. Waa mahadsantihiin, khayr Allah isii reer Gaaris haddii aad tihiin, waana soo dhaweyseen, ciyaaro qiimo badan ayaadna tusteen. Governorga waxaan ugu mahadcelinayaa in culturega ama dhaqankeennii wanaagsanay. Soomaaliya haddaan nahay, dhaqan wanaagsan ayaan leenahay. Dhaqankeennana wuxuu ku tiirsan yahay runtii diinteenna wanaagga badan. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ciyaaro fara badan oo muhiima ayaana la tusay. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay aan madaxdeennana aan ayidna, madaxdeennana aan raacna. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkeena Aadan Barre Ducaale oo wax badan, wax badan runtii Northeastern u jiday oo jid badan noo jeexay. Annaga haddii aan nahnay members of parliament, our leader is always Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale, let me tell you the truth of the matter. The reason as to why Adan Barre Duale is moving from one ministry to the other is that he is the one who is giving direction to any ministry. Right now, as we know, Ministry of Health that has have a lot of controversy is now getting direction. Adan Barre Duale, thank you very much for giving us direction as members of parliament from Northeastern and in fact from this region. We are very happy that you have given us direction also as a majority leader, the first, that is the first majority leader in the Republic of Kenya. Asanteni sana, asanteni sana watu wetu wa Garissa.
I want to extend my heartfelt congratulations and gratitude to His Excellency Governor Nathif Jama for his visionary leadership and to the county government of Garissa, the National Museum of Kenya, and all partner organizations who tirelessly dedicated have brought us together in this celebration of heritage, creativity, and unity. Today we gather as one of the mosaic Of ethnic communities in Garissa, each thread woven into a grand tapestry of dance. In the tradition, in your songs, in dancing, is a vibrant and testimony the beautiful city and town or county of Garissa. I'm especially honored the presence of President Mustafa Cagjar of the Somali region, Ethiopia, whose unwavering support for Somali culture illuminates the bond and kinship that transcends borders. Might this festival be but not first step, a journey of cross-border cultural exchange, uniting our people in understanding and friendship of peace. Might this Garissa Cultural Festival kindle in each of us renewed pride, inspire creativity in every of heart here.
Asante sana. Kwa sababu ya muda, mimi nitakuwa mchache wa maneno. Viongozi wote ambao wamefika hapa, wakazi wa Garissa, asalamu alaikum. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM na seneta wa kaunti ya Nairobi. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa Gavana Nathif kwa sababu mnajua Gavana Nathif amechaguliwa kwa chama cha ODM. I am here as your SG and as a senator to pay witness kwa ile culture ambayo imeendelea hapa. Nilikuwa nakaa hapo governor, naona watu wanaingia tu wanaenda, wanaingia wanaenda. Nikafikiria umekata Waluhya kwa program. Bahati yako nikaona wameingia, tumedansi sukuti. Nimefurahi kwamba kuna jamii zote zinaishi hapa Garissa katika kaunti hii yako. Mheshimiwa Duale, nina mambo machache tu nataka kusema kwa sababu uko hapa kama waziri wetu wa afya. Sisi maseneta kwanza tutakuwa mstari wa mbele kutetea ugatuzi, pesa ziweze kufika hapa, Mheshimiwa Gavana waweze kufanya kazi. Hawa magavana ambao wamekaa hapa watakuambia, Mheshimiwa Duale, we are behind in remittances for over 3 months, counties hazipati pesa. Tafadhali tunataka serikali kuu iwachilie pesa ili counties ziweze kufanya kazi. Number 2, governors ambao wamekaa hapa wakiongozwa na chair wa COG. Sisi kama maseneta tunaona kwamba wakati mwingine tunakubaliana tuende vita ya ugatuzi, lakini tukigeuka nyuma tunakuta mmetutoroka. Sasa kama hii vita ya RMLF, tafadhali kama tumechukua msimamo tuseme kwamba pesa za barabara za kaunti zikuje kwa kaunti, msifike mahali mtugeuke mtuache peke yetu kama maseneta, si ndio? Tukianza vita tuende mpaka mwisho. Tumesema new formula, tutapigana mpaka tuhakikishe hakuna kaunti inapoteza pesa. Msitutoroke muende msaini agreement huko kwa State House ya pesa kidogo. Tunataka 450 billion ikuje kwa counties. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Duale, unajua nimefika hapa Garissa, watu huwa wananinong'onezea maneno, sijui kwa nini wanangojanga nikuje ndio waniambie. President alikuwa hapa akasema vetting ya ID na passport itolewe, lakini wananiambia kuna mtu amefungua vetting yake private pale kwa immigration, wakati passport iko tayari anakuita, anaanza kukuvet, alafu anaitisha shilingi 500,000 ati ndio uchukue passport yako uende. Huyo mtu tunataka tumtambue, nitakuambia jina yake mimi mwenyewe. Anadhulumu hawa watu hapa. Na ingine ya mwisho, Mheshimiwa Duale, jana nilikuwa kule Kisii, tulikuwa tunafanya Nurses Week celebration. Bwana, hawa manasi na watu wa UHC, Mheshimiwa Duale, watanivunjia nyumba bwana. Hao watu wananitumia message usiku na mchana, wanasema ukikutana na Duale mkumbushe permanent and pensionable, wanataka pesa yao muandike. Sasa bwana, niokolee ndoa bwana. Bibi anafikiria niko na mademu, wananitumia message usiku na ni watu wa UHC. Malizia hii watu mambo yao tafadhali, uokoe ndoa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Oo aan ugu mahad celinayo xafladdan qiimaha badan iyo magaaladan quruxda badan ee Garissa oo nagu casuumay. Runtii taasoo noo ah waayo aragtinimo iyo inaan wax badan maskaxda ku qaadno ayaan ugu mahad celinayaa. Ninkii fursad ku siiyo waa nin wax ku baray weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib waa dhammaan waa idiin mahad celinaynaa shacabka, dowladda Kenya iyo countiga Garissa oo muddo dheer aanu deris nahay. Annaga haddaanu nahay wafdiga reer Jubbaland, waxaan nasiib u yeelannay inaanu la xaduud dheer oo boqolaal kilomitir ah inaan la leenahay countigan Wajeer iyo Mandera intaba ilaa Lamu, afar county baanu xaduud la leenahay.
Fursaddan waxaan rabnaa inaan ugu faa'iidaysanno shirar gooni-gooni ah oo wax badan oo amnigeenna iyo isu socodkeenna aanu ka wadaagi doonno si aan iskaga kaashan lahayn horumarka amniga iyo isdhexgalka bulshada iyo isweydaarsiga wax kasta oo qiimo bulshadeenna dhinac walba ugu fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mudanaha gavana wetu wa Garissa, marti sharafka maanta noo jooga meeshan, walaalkeen Mustafa Cumar, madaxweynaha kalinka Soomaalida waddanka Ethiopia. Maanta waadna sharaftay, waad noo imaatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku sharfo, tolkaadi aad u imaatay, magaaladaadi baad imaatay. Marka waan ku soo dhawaynaynaa, suurtintan ka weyn ayaan ku samaynaa insha Allah. Gavana Ahmed Abdullahi, gavanaga Wajeer, ambaye pia ni chairman wa Council of Governors, karibu ndugu yangu. Gavana Abshiro, anaitwa Abshiro. Mheshimiwa Sifuna, hii ODM mimi na kina Abshiro ndo tumeanzisha na Ruto. So wewe lazima ushukuru sisi. Tulikupatia chama, na hiyo chama mimi na I am so proud of you. You are running it very well. And it is the only oldest party in our country. So huyu Abshiro na Mheshimiwa William Ruto na baba, sisi ndio waanzilishi wa chama cha ODM. Tulikosana huko mbele, lakini kwa mapenzi ya Mungu sasa sisi wote tuko pamoja. Na wewe mimi nakuomba kwa heshima, chama cha ODM haikubali siasa ya ukabila. Wewe simama na Mheshimiwa William Ruto haamini siasa ya ukabila. Ndio leo unaona wengine wameanzisha siasa ya ukabila, lakini nitaongea. Mheshimiwa mzee wetu, rafiki yangu sana, gavana wa Lamu Issa Timamy, karibu, wewe ni jirani wetu. Senator wa Nairobi, Secretary General na Deputy Party Leader wa Nairobi, rafiki yangu Osotsi, karibu sana. Meeshan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Hamza waxaa u fadhiyaa safiirka Soomaaliya. Markuu safiirka fadhiyana madaxweynaha waa fadhiyaa. Markuu safiirka Jibriil u fadhiyana walaalkeen Hamza waa fadhiyaa. Safiir soo dhawow, adigoo matalayso Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Hamza iyo dowladda Soomaaliya oo aan zaid u aqoonsannahay oo aan la shaqayno. Ani mar horaan sheegay, dowlad kasta oo Soomaali oo dhisan, midda markaa dhisan ayaan ka dambeeya. Hadda ani waxaan ka dambeeyaa Mustafa. Ninkii xaman wuu xaman. Laakiin region Soomaaliya waxaan ka dambeeyaa Mustafa. Dowladda Ethiopiana waxaan ka dambeeyaa Prime Minister Abiy. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka dambeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hamza. Dowladda Djiboutina waxaan ka dambeeyaa Ismaaciil Gelle. Anagoo ku hadlaya weliba afka dowladda Kenya iyo madaxweyne William Ruto. Marka meelaha kale waxaa wada kale wax maanta fadhi ku dirka dhageysanay aadan bara hadle. Saas mo. Saas way ha. Doorasho markii la gaaro ninkii rabaa ha helo. Shacabka amweyn samo. Dada yangu waziri, mimi nakushukuru sana, karibu hapa. Mimi nilikuwa pamoja na bwana yako marehemu, a very decent man, a very good man who was with us. Alikuwa senator pamoja na Senator Osotsi na Senator Sifuna. Karibu sana. Huyu Harriet ambaye ni advisor wa rais kwa mambo ya wamama, karibu Garissa.
Walaalkeen former Prime Minister, Vice President Jubaland, Fatuma Gedi soo ma garaysiin? Fatuma Gedi, ha? Kabamba yaa kasaynin? Caalamna yaa kasaynin? Sofiana na Meja, yes, Meja na maji safi. Sijui maji safi ni gani? Na mnajua Weytan. Weytan ni mtu alisimama, wewe Sifuna, senator, huyu Weytan umchunge. This one huyu has a future. Huko Mandera akisimama watu alafu nimesahau ndugu yetu deputy governor. Huyu deputy governor ni wa Garissa pia. Deputy governor wa Mandera Dr. Ali. Huyu Weytan, tuko na RC wetu, Regional Commissioner, County Commissioner, wakuu wa serikali. Mheshimiwa Sifuna, umefanya kazi yangu rahisi sana. Kama unataka UHC mambo yao tutatue. And you know I am a man who believes in devolution. I am a man who believes health is a devolved function. Wewe mwenyewe, wewe na Mheshimiwa Dekow na Mheshimiwa Weytan na huyo Mheshimiwa Deputy Party Leader, nyinyi mnajua budget making process is a function of parliament. Na wewe ndio kwanza unagawa katika Senate pesa ya county na ya national, division of revenue bill na county revenue allocation yako. Na mimi na nasa mnisikize, mimi sina pesa. Ile pesa niko naye ni 3.5 billion ya contract. Na hiyo 3.5 billion wakati nilienda sijui ilikuwa nafanya nini afya, kwa sababu katiba ya Kenya Schedule 4 inasema resources follow functions. Wewe ukiwa nurse, kama wewe ni nurse na umesign contract na county government, pesa yako itakuwa kwa county government. 1st of July I am transferring the whole payroll. Kwa sababu wewe unafanyia governor, ni governor ndio anakuona kama umefanya, kama hujafanya. Sasa mimi nakaa wizara ya afya nitajuaje? Ya pili, Sifuna na Osotsi na Senate sasa hii walisema wanaongeza pesa ati 450 billion. Pesa ya UHC iko hapo. Nyinyi mseme hivyo tu, mnitumie. Mkinitumia 4.2 million, mimi nalipa UHC. Msiponitumia, wacha wafanye demonstration Senate na National Assembly. I am as straight as that. Ya, unajua vile unapata SMS, mimi napata SMS. Na mimi nawaandikia no problem. Hakuna kitu kingine. Wengine wanalia. Unajua lazima tujue katika katiba ya Kenya kutenga pesa, the function of budget making ni ya Senate na National Assembly. So Bwana Panyako na nurses and all healthcare workers under UHC, you have an opportunity to go before Senate and the National Assembly so that they give me the 4.2 billion to make you pensionable, permanent and pensionable. I am ready to do that. SHA, mimi nataka niombe kaunti zetu za hapa Northern Kenya. Na mimi nataka nishukuru Governor wa Wajir, ameweka bidii, ako juu. Lakini katika 10 best counties, sisi wafugaji hatuko. Sisi tuko katika ile bottom counties. Na mimi nataka niseme watu wa Garissa and hasa our governor, please direct your CEC for health and your chief officer for health first to register your facilities so that they can access the free primary care that Parliament has allocated close to 30 billion katika dispensary ya serikali ama private na health center na sub county. Ukienda na ukuwe member ya SHA unatibiwa bure na unaenda nyumbani. Hata huyo ametibiwa jana. Wangapi wako kwa SHA?
Alafu tukisimama leo, Wakenya milioni 22 wamejisajili katika SHA. Social Health Authority is going to transform the healthcare system in our country. Ya mwisho, Governor, ODM ni chama ya kitaifa. UDA ni chama ya kitaifa. Siku hizi karibuni tunaona watu wanaanzisha vyama vya ukabila. They want to form ethnic-based parties to balkanize and divide our people. You have seen what our governor has done today. This region predominantly is a region ambaye wakazi wengi ni Wasomali, lakini tunaishi na Wakenya wengi, na mimi wamenipigia kura mara nne kwa vyama nne. Wakamba wamenipigia, Waluhya wamenipigia, Wakikuyu wamenipigia, Wakisii wamenipigia, kabila zote za Kenya, Wajaluo hasa walikuwa wanamwambia baba hapa, baba, kura ya juu wewe tafuta, tutakupatia, lakini kura ya MP ni ya Duale. All communities will be one. They will be treated fairly and equally. Development ya hii nchi yetu itakuwa sawa. Mheshimiwa wewe Sifuna, nisikize mimi, tangu Kenya ianze uhuru, mara ya kwanza barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera ndio saa hizi tunaona lami. Kenyatta hayati ametukataza barabara. Mzee Moi akatukataza, akajaribu akaleta kutoka paka bridge. Uhuru akaweka ingine kidogo mpaka hapa Modika. Ruto alikuja mwenyewe akalala Mandera. Hakuna rais alilala Mandera. Leo kipande hapa vijana hawa wanakata bila kuulizwa swali. County Commissioner is here. Hata hii pasipoti huyo mtu tunamtafuta nipatie jina yake, lakini vijana bado wanapata pasipoti. Sisi tumepata uhuru katika serikali ya William Ruto, na mchana usiku, left or right, juu chini, 2027 inshallah, sisi wafugaji 14 counties, sisi viti za chini chini tutashindana, lakini sanduku ya president ya nani? Wangapi wanasema sanduku ya president ni Ruto? And when I speak, I speak for the people of Kenya, and I speak for the pastoralist, and I speak for the Muslim community. Your Excellency, our guest, sisi tunaambiwa sisi ni watu wachache. Tutakuwa wachache vipi? Sisi wa Somali tuko Ethiopia karibu 15 million. Huyu Abshiro akisanya hii watu wa Tana River mpaka Isiolo na Marsabit, anaweza kucross huko Ethiopia hata akuwe waziri huko. Hapa hii dunia hii yote ya Horn of Africa, sisi wa Somali number 2. Number 1 ni Oromo, wako 60 million. Sisi wa Somali ni 40 million. We have produced even a minister in Canada. We have produced a congresswoman in the US. And we are telling Riggy G, matusi wachana naye. Wewe wacha kutusi rais kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ukiangalia Sifuna, ndugu yangu, you are a progressive leader. Wewe ukiangalia ile watu, ukiangalia Matiang'i, I was the leader of majority. Ukiangalia Linturi, ukiangalia Gachagua, tumekaa na cabinet na Linturi. Ukiangalia former speaker, ukiangalia Martha Karua, do you see those is the hope of Kenya? Wale wanaweza kuomboa Kenya? Eh? Vijana mmechukua kipande, si ndio? Na kura, na mmechukua kura ya Ruto. Safari mutaona hamjui. So we were telling the president, unite the people of Kenya, divide the development, the budget that our parliament is passing. Mkuria apate, Mteso apate, Kabila kubwa wapate, kabila ndogo wapate, wale wamebaki nyuma peleka hawa mbele, Kenya iwe moja. We want to have one indivisible nation called Kenya, where the tribe, the religion, and the county you come from doesn't matter. And that is what our constitution is saying, and that is what William Ruto is implementing.